Nyumba, vitu vyangu vyote vinateketea.
Mkuu, ukuta huo.
Ukuta unaenda.
Wananchi, kama ni kuleta maji, mchukue maji kutoka sehemu nyingine, mtusaidie kuleta maji.
Mzee, tumeanza muda mrefu.
Hebu rudi rudi. Haya, rudi. Hebu naomba mrudi nyuma, rudi nyuma, pisha gari hiyo. Naomba wananchi mrudi huko. Naomba msogee huko. Haya, wananchi toka. Asisogee mtu kwenye ukuta kule, ukuta ule. Angalia watoto hao. Wananchi naomba turudi nyuma, turudi nyuma, turudi nyuma.
Nyumba inaisha tu, unamwagia ukuta unamwagia chini.
Hapa tusilaumiane, hapa tunafanya kazi ya kuzima moto.
Mheshimiwa,
Tunafanya kazi ya kuzima moto hapa.
Bado tumewapigia bado chumba cha kwanza kina dalili ya kushika moto, moshi ndani tumeshindwa kuingia. Tumewapigia mpaka nyumba yote inashika, hamna msaada. Ina maana wana msaada gani wenyewe eh? Fire tumewapigia, wanasema gari halina maji. Ina maana kazi yao nini? Eti zima kazi yao wenyewe nini?
Kwamba nyumba za jirani zinakaribia kushika na zenyewe. Sasa tukaona hii inaungua tayari, lakini basi tuweze kunusuru hata nyumba za jirani. Mkuu wa mkoa, hii nyumba ni ya kwangu pamoja na hii hapa ya pili. Kwa hiyo tukaona basi na upepo ulivyokuwa unakuja huku, kwa hiyo moto wa huku ulikuwa unataka kuunguza na hii nyumba. Tukaona nyumba za jirani nazo ziko jirani upande ule wa kule. Tukaona tujaribu basi kuzuia. Basi kwa bahati nzuri tuwapongeze jeshi la polisi kuweza kuleta gari la kuzima moto, kwa maana gari lililo la maji, na kuweza kuanza kuzima moja. Na hilo gari unaliona hapo mkuu wa mkoa Otaboza ni la kwetu, lilikuwa liko kwa NBS, tukaweza na yenyewe kulisogeza kwa ajili ya kupata hayo maji.
Sasa mambo ya moto ulianzaanzaje, chanzo chake na nini, sio jambo la kujibiwa na kila mtu. Tuelewane hilo. Hilo huwezi kusema sana sana. Sisi kuna watu wanaohusika na moto, wanajua, watakuja watatuambia chanzo cha moto ni nini, ulianzaanzaje, ni kichungi, ni umeme, ni mkaa, ni nini. Tusianze kurukia mambo hapa, tukaanza kurukia mambo kusema oh, chanzo ni hiki, tutabidi utueleze vizuri sasa tujue. Na kwa kusema hivyo hatutaki kuficha kitu, kwa sababu nyumba ni ya kwetu na kilichotokea hapa kimetuhusu sisi wote kama wananchi. Ni kwamba ndugu zetu wameunguliwa, walikuwa na chakula kule kimeondoka, walikuwa na mahali pa kulala hapako tena, walikuwa na nguo za kuvaa hawana nguo za kuvaa, walikuwa na maji hawana maji tena. Kwa hiyo hilo jambo sisi hatuanzi na mbali, tunaanza na sisi wenyewe hapa. La kwanza, Mheshimiwa Diwani, ni kujua watu wote wanaolala katika nyumba hii, hao watu watatunzikaje sasa, kwa maana watalala wapi hawa ndugu zetu waliopata shida hiyo? Mnanielewa jamani? Majirani lazima tujitoe hapa. Kama kuna mjomba, kuna shangazi na nini, tujue kwamba wanakwenda wapi hao wote. Tukibaki na watu wachache ambao tunajua huyu sasa hatujui tunampeleka wapi, sisi serikali ndio tujue kwamba tunampeleka wapi. Lakini nataka tuonyeshe ushirikiano huo huo tulionyesha katika kuzima moto, huo huo tuonyeshane hapa. Sasa wale ambao wamehusika na jambo hili, hebu nyosha mkono wale walikuwa wapangaji wa mheshimiwa hapa. Acha mami, usio na wasiwasi. Wale usilie. Sisi tumekuja hapa, Mungu yu na wewe. Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba hatujapoteza mtu, si ndio? Kwa maana moto ungeweza kutokea tukapoteza watu, si ndio? Sasa naomba mnisikize. Mlikuwa wangapi kule ndani? Mko wangapi? Wapangaji mko kama wangapi?
Watano kwa nyumba hii hapa, kwa umu wani tupo watano.
Ehe.
Kwa kule nje yupo mmoja.
Kule nje yuko mmoja. Kwa hiyo wapangaji mko sita.
Sita.
Lakini sita pamoja na watoto.
Watoto sisi familia yetu tuna watoto watatu. Huyu dada ana mtoto mmoja, mama mwingine hana mtoto.
Watatu. Dada huyo, yule mama yule anaelia kule.
Yule hana mtoto, yule ni dada yangu mimi.
Ni dada yako. Lakini jumla ya watu sasa usiseme wapangaji, watu kwa maana idadi ya watu ni wangapi?
Almost 8, 9.
Watu
Watu wazima 6 na watoto watatu.
sasa watu tisa jamani, eti tutashindwa sisi wote hapa? Namna ya kuwasaidia? Mbona mnaangalia mnazungusha macho tena? Yani tutashindwa, asema hatushindwi. Sema hatushindwi. Sema hatushindwi.
Watasaidiwa.
Watasaidiwa sio?